Nimekuwa nikipokea message kutoka kwa wanawake ambao wako kwenye majukumu ya kifamilia, wanahitaji kazi, wanahitaji mitaji ili waweze kufanya biashara na wanahitaji kuja kufanya kazi za nyumbani ili waweze kupata hiyo mitaji, lakini wana majukumu tayari, wana watoto tayari. Sasa kwa nature ya huu mradi wa mabosi wengi wamekuwa wanawaogopa sana wanawake ambao tayari wana watoto, kwa maana ya kwenda nao, sio tu una mtoto. Kama una mtoto na unaweza kupata pa kumwacha, hawana shida, ila uende na mtoto wako pale kazini. Experience inaonyesha kwamba walio wengi huwa wanakuwa karibu zaidi na watoto wao kuliko wale watoto wa mabosi ambao ndio wameenda kufanya kazi. Umeenda kufanya kazi pale, kulea watoto, kufua, kupika, ili uweze kupata ujira wako, upate mtaji, upate ulichokifata. Lakini sasa wanaoenda na watoto wamewadisappoint mabosi wengi. Kwa hiyo trend inaonyesha kwamba mabosi wengi hawataki. Hata sisi oda zetu hapa za watu wanaohitaji wafanyakazi, hakuna mtu ambaye yuko tayari kuchukua mfanyakazi ambaye anaenda na mtoto kazini. Sasa hili naomba nitoe angalizo na niwasaidie wasichana wanaokuja. Kama nilivyosema, hizi meseji zangu zinaweza zisikusaidie wewe, yani zinaweza zikawasaidia wachache, lakini walio wengi tayari wako kwenye mfumo huu ambao ni mfumo kandamizi, mfumo dume ambao uliwaandaa wanawake kuwategemea wanaume. Kwa hiyo mtu akiwa na nguvu zake, msichana, mtoto wa kike akiwa na nguvu zake badala ya kuwekeza nguvu zake katika kujijenga, anawekeza kwenda kumtumikia mwanaume, anawekeza kwenda kutafuta mwanaume ili aanze kumpikia, kumfulia, haya, kuzaa watoto na nini. Inapotokea mwanaume yule akipata changamoto yoyote, aidha amekufa, aidha amemtelekeza, yani huyo mwanamke ni anaporomoka juu ashike wapi. Ndio hao unakuta anakuja sasa, Dada Joy, nifanyeje? Naomba basi niende na mtoto wangu kazini. Mimi siwezi kukupeleka na mtoto kazini kwa sababu waajiri hawako tayari kupokea wanawake ambao wanaenda na watoto.